Ni jambo jema ambalo limeonekana linafaa na serikali imeona swala la unyonyeshaji ni swala mtambuka na linahitajika kuwekewa nguvu na umuhimu ili kila Mtanzania ajue umuhimu wa unyonyeshaji ambao unaambatana na kumjenga mtoto kiakili, kiafya, ili hatimaye aweze kukua katika misingi inayofaa. Tunamkuza mtoto kiafya, kiakili, lakini pia kisaikolojia. Sasa tukaona jambo mojawapo kubwa ambalo pia linaambatana na mipango yetu ya maendeleo ni jambo la kumwekea mtoto maandalizi mema toka akiwa mtoto, toka akiwa tumboni. Na ndiyo maana hata ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelewa swala la afya na jinsi ambavyo inapanga mipango yake. Serikali inapanga mipango yake ikienda sambamba na swala la afya ya wananchi wake, na wananchi wanatengenezewa afya misingi mingine kupitia elimu, kupitia kuendelea kuwaasa kuhusu mila na desturi zetu, utamaduni wetu na mengine. Lakini kwa kuanzia kwa wiki hili ni special kwa ajili ya unyonyeshaji kwa watoto wetu wadogo. Kwa hiyo endelea kumnyonyesha mtoto wako unapofika miezi 6 aweze kupata ushauri wa kidaktari, hakikishe kwamba mtoto aliyeko tumboni analelewa vizuri na mama anayemlea mtoto huyu tumboni kwa hiyo miezi 9 ana afya njema, ili hatimaye. Na masuala mengine ya kiuchumi tunalenga kuja kusimamiwa na Watanzania, na Mtanzania anaanza akiwa tumboni, akizaliwa na hata atakapokuwa mkubwa. Kwa hiyo nawapongeza sana ninyi nyote ambao mmeshiriki vizuri katika wiki hili la unyonyeshaji, na leo tunakwenda kufunga wiki hii ya unyonyeshaji.
Furahi sana kwanza kuwaona wana Basanza. Acheni kujifungulia nyumbani, mnahatarisha maisha yenu. Ukitoka damu nyingi huwezi kujua mimba ni, unaweza ukashangaa mtoto amekaa vibaya, ameng'ang'ana kutoka, katoka kizazi kikapasuka. Kizazi kikipasuka ni hatari. Ufike hapa tukuandae tena tukupeleke sijui wapi Uvinza, hii itakuwa ni hatari. Kwa hiyo niwaombe sana akina mama, tuendelee kuhamasishana, tutumie kituo chetu kuweza kupata huduma za uzazi, lakini huduma pia za huduma za kliniki kwa ajili ya afya ya mtoto. Akina mama mpo? Tumeelewana? Mambo yataenda vizuri, yataenda vizuri.